Kwa majina naitwa Adam Leo. Karibu sana ewe mwanafamilia mpya katika chaneli yetu ya Adam Leo Studios. Lakini kabla hujaendelea, hakikisha unafanya kitu kimoja cha muhimu sana. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza neno hilo la subscribe pamoja na alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata ujumbe kila tunapoweka filamu mpya na uweze kutazama na kuburudika pia. Unaweza kunifollow katika mtandao wangu wa kijamii wa Instagram kwa jina la Adam Leo TZ pamoja na Facebook kwa jina la Adam Leo. Njoo kule tuweze kupiga story kwa pamoja. Endelea kuenjoy.
Mimi nimekukubalia, lakini kwa sharti moja, tusifanye mapenzi mpaka tutakapooana.
Kwa hilo mimi niko tayari na nakuahidi kitu kimoja, nitakuhudumia kama mume wako, na kuhusu hilo ulilolisema, basi litakuwa kama unavyotaka. Hatutofanya mapenzi mpaka pale nitakapokuoa.
Ah, Chekitoto. Ah. Yaani Chekitoto hamna shughuli mbovu. Ah. Dada, kwani hamna mzigo mwingine mpya?
Unaingia kesho.
Ha, sasa mimi nilikopo nataka huo mzigo mpya.
Oh.
Maanake huku nimetizama. Kwa leo sijaona kama kuna ambayo nimeielewa. Maanake kama zote ninazo yani. Mwanangu mimi ana nguo.
Ah, okay.
Yaani kila iliyokopo mdukani mwanangu mimi anayo. Nini ambacho hana hapa?
Okay. Ah, basi mzigo mpya ukija.
Mzigo yani labda kama labda kununua ninunue ua ile.
Ah.
Haya.
Anti, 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 anti. Nakuomba, nakuomba, nakuomba mama moja.
Lili.
Njoo. Hawa ndio watu tunawatafuta siku zote, njoo ante.
Taratibu basi dada, ujue kesi ya jinai.
Anti, mimba yako ya miezi mingapi?
Jinai dada.
Mimba yako ya miezi mingapi?
Yaani hapa kama wiki moja tu nizae. Yaani na
Bado wiki moja uzae. Ulipokuja hapa mimba ilikuwa kama inaonekana kama miezi miwili. Sasa hivi inaonekana miezi 9.
wewe dada, dada wewe, mimi nimepasua chupa, nimepasua chupa.
Ngoja, hawa ndio tunawatafuta.
Muda wote nazaa. Dada.
Aya, kaa hapa. Lili, piga simu polisi.
Nisamee dada.
Lili, piga simu polisi.
Dada, naomba nisamee.
Kwa nini mwizi? Kwa nini mwizi? Kwa nini mwizi? Nyinyi ndio tunatafuta mwingine anaficha mpaka mgongoni.
Basi natoa, basi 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 dada, nisamee dada. Shida dada, ndugu yangu, shida dada.
Shida hiyo shida gani?
Wewe shida.
Wazee wanaiba.
Nisamee ndugu yangu basi.
Wanatafuta maisha. Wewe unaiba. Kwani unaiba?
Ndugu yako mimi dada yetu wote sisi wa Tanzania dada, sisi wa Tanzania dada.
Kwani unaiba? Tanzania ukaibe. Wewe wakati wenzao wanatafuta maisha, wewe ulikuwa wapi?
Nisamee.
Eh? Ili unakuja kuiba kwa baba yako.
Basi dada nisamee. Naomba nisamee dada.
Nikusamehe nini? Lili, piga simu polisi.
Naomba nisamee dada.
Lili, piga simu polisi.
Nisamee dada.
Kwa nini unaiba msichana mzima, wewe msichana mzuri?
Nipe kazi, nipe kazi yoyote dada. Nipe kazi yoyote dada.
Tena bosi bora uvoingia.
Nipe kazi yoyote dada. Nipe kazi yoyote dada.
Bora bosi uvoingia, hakuna kazi hapa, hakuna.
Nipe kazi yoyote dada, nakuomba dada.
Bora uvoingia bosi.
Kuna nini?
Kaka, naomba nisaidie kaka.
Kaiba nguo.
Hebu.
Kaja kaiba nguo huyu.
Naomba nisaidie kaka ni.
Kaiba nguo?
Kaiba nguo. Kajifanya anakuja kuangalia kumbe anaiba nguo. Ndio hizi hapa.
Tunapiga simu polisi sasa hivi.
Tunapiga simu polisi.
Wewe binti. Kwa hiyo unaiba?
Kaka, shida kaka. Na siku ya pili leo mimi sijala. Na mtoto mdogo pia naye pia hajala. Na mama ni mgonjwa sana. Kila napoenda kuomba chakula hakuna anayenipa. Ningefanya nini sasa kaka?
Hebu hey. Unaitwa nani?
Naitwa Salma.
Aisha.
Okay.
Endelea na kazi. Wewe endelea na kazi. Wewe jamaa ameleta mzigo wangu. Njoo.
Mimi
Eh.
sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kuiba. Ni maisha tu ndo amenipelekea pale. Kama nilivyokuambia, mama yangu mimi ni mgonjwa na mtoto mdogo sana ambaye naye anahitaji kula. Sikuwa na namna nyingine zaidi ya kuiba. Kila sehemu nayoomba kazi wananinyima kazi, naonekana kama tapeli. Ikabidi tu niibe ili nipate riziki.
Kwa hiyo wewe unahisi kuiba ndo suluhisho la matatizo yako, si ndio? Salma, maisha sio ya kwako tu peke yako, bali maisha yako wewe ni ya ndugu zako pia, mama yako pamoja na mdogo wako. Kitu chochote ambacho unakifanya huku nje kinachoweza kupelekea kuhatarisha maisha yako, basi jua huihatarishi tu ya kwako, bali unawaweka katika matatizo hata familia yako. Binti mzuri sana, kwa nini unaiba? Kwa nini unakuwa mwizi? Sasa ushukuru Mungu, leo umeiba dukani kwangu, mimi nimekuja nimekusaidia. Lakini vipi kama ungeiba sehemu nyingine, wakakukamata na kukutia moto ama kukupeleka polisi ukaenda ukafungwa? Huoni kama unavyofanya hivyo hata wale ambao wanakutegemea unawaweka katika maisha magumu? Wewe ni mwanamke mrembo sana, ni binti ambaye unaonekana unajitambua na mwenye akili pia. Unaweza kutafuta kazi sehemu nyingine yoyote, kazi ziko nyingi huku mabarabarani. Mfuate mtu, onesha uwezo wako, utapata nafasi, lakini sio kuiba. Kuiba ni kuhatarisha maisha yako wewe pamoja na wanaokutegemea pia.
Siku zote mtu ambaye anacho anaweza kaona kuna fursa nyingi sana, lakini kwa sisi ambao hatuna hizo fursa tuzipati. Nimejaribu kufanya biashara nyingi sana, nimeuza karanga, nimetembea na beseni la mboga, lakini ule mtaji wote unaishia kwenye dawa za mama, unaishia kwenye kodi, na kwa kila siku narudi nyuma. Nisingeiba kaka, nimefanya biashara nyingi, nimepika mama lishe, lakini kuna wakati mama anakuwa ananihitaji mimi, hoteli pia inanihitaji mimi, nitajigawa vipi? Mtoto pia ananihitaji mimi kaka. Kazi pekee ambayo inakuwa ni rahisi kwangu mimi ni kuiba, kwa sababu nikiiba ni kazi ambayo haina mtaji.
Hebu angalia, kuiba sio kazi, sio kazi ambayo unapaswa kuitegemea. Kuiba ni kucheza na maisha yako. Salma, hii ni nafasi ya pili Mungu amekupa.
Inabidi uitumie vyema. Kuanzia sasa hivi tunavyoongea, nataka uniahidi kitu kimoja, kwamba hautoiba tena.
Siibi tena. Siibi tena kwa kipigo alichonipiga mimi, siibi tena.
Angalia, wewe haunijui wala mimi pia sikujui, ila nitakusaidia tu kama mwanadamu mwenzangu.
Kweli.
Weka namba zako hapa, andika namba zako, nitakupigia baadaye. Shika kiasi kidogo cha pesa, kitakusaidia.
Kweli.
Yes.
Mungu akubariki sana.
Nenda kanunue chakula ule wewe pamoja na familia yako.
Wewe unaitwa nani kwani?
Mimi naitwa Adam Leo.
Asante sana.
Sitaki tena uibe.
Siibi tena na kuahidi, nimeacha.
Unaweza ukaenda.
Jamani. Oh. Yaani mtu unaweza ukafa ukazikwa na site. Kijijini kwenu tu taarifa hawana.
Pole na karibu.
Yaani mimi nakuomba uendelee kuswali hivyo hivyo usiache. Yaani unajua kweli mimi siswali, sikatai. Najua Mungu yupo, lakini ndo sijavutwa kuswali bado. Wewe unaswali mdogo wangu swali. Unajua swala zako zimenikomboa leo. Yaani kilichonikuta leo. Hey. Hapana, ise Mungu yupo. Yaani leo ilikopo nipigike nipasuke. Na sio kwamba sijapigika. Nimekung'utwa. Sema tu ndo sugu, yaani ajali kazini.
Haya, kimekukuta nini?
Kimenikuta nini? Si hapo napoiba kila siku, mwaka mpya mambo mapya, amefunga mikamera, sijui kitu gani gani. Napiga mzigo wangu kumbe naonekana shoga. Naonyeshwa huyu, nasema mmeniedit, tumekuedit. Wakanichojoa mzigo wote, kipigo dada. Mungu, we Mungu yupo jamani. Mungu nakwambia kaniletea bahati sikutegemea. Wakati nacheza kichapo sitokee malaika. So malaika wa mbinguni. Likaka lizuri nakwambia, mimi sikutegemea. Eti linanitaka. Yaani pale pale nimeiba, kasikia nimeiba napigwa, yeye kanitaka hivyo hivyo jamani. Wewe ulisikia wapi?
Kwa hiyo kabisa akakutongoza hivyo hivyo?
Wewe naye kutongozana ya Karina hiyo tu anatongozana. Karina hii matendo, yaani mimi kuniambia ananipenda hajaniambia. Lakini kwa matendo yale, yaani napigwa na mihela juu kanipa. Akachukua namba zangu za simu. Wewe ananipenda yule, mimi kashanielewa ananitaka. Muda sio mwingi shoga yangu naolewa. Yaani mwizi kapata mume, afu mume tajiri.
Hongera zako.
Namba mbona ngeni? Wewe sio madeni haya. Au baba yako ukabadilisha namba. Halo. Tapeli. Safi, nani mwenzangu? Adamu. Safi, niambie. Nimefika salama. Yaani sikutegemea kama ungenipigia mwenzio. Umeshaniambia tena habari za kusikitisha. Yaani mama yangu hali yake mbaya sana. Niko naye hapa, jasho linamtoka, nakwambia kansa imemtafuna. Yaani muda wote tu nijiandae tu kusikia habari mbaya. Alafu ukizingatia sina msaada, dawa zake nazo zimeisha. Yaani hapa yani tafrani, yani maisha magumu.
Poa, yani hata sielewi yani. Da. Mimi na nafasi kila siku. Wapi? Basi haina shida, mimi niko, yani mimi niko available muda wote. Adamu anataka tuonane kesho, shoga yangu. Mimi sina kwambia mwanaume amenielewa, wewe atanioa mimi.
Weda Salma, mama gani ambaye anaumwa tena kansa?
Ngoja basi, kupishilia mbali.
Mama yetu yuko huko Ludewa huko.
Sasa mimi ningefanyaje bila kuongopa? Mungu amlinde. Sasa ukiswali, muombe mama dua.
Ah, Da Salma we kiboko.
Sasa wewe unafikiri tutaishije hapa mjini? Option za kuishi mjini ni hizi mbili. Ima udange au uibe. Nisipodanga naiba, nisipoiba na danga. Sasa mimi nifanyaje? Afu ngoja. Boksi langu la kondomu liko wapi? Zana zangu zile. Unashangaa nini? Zipo au zimeisha? Kwanza hata sijali, mtu mwenyewe ana pesa yule. Naenda kutega kesho napata mimba wiki mbili naanza kutema mate hapa. Umekula? Utakula nini wewe zaidi ya kusoma? Yaani wewe kusoma na kuswali.
Lakini Da Salma, mahela yako yote ya haramu.
Uona kichani? Una kichana kuuliza, nitakupiga na 10,000. Nitakupiga na 10,000 kutoe damu. Uona kula nini hapa kama sio hizo haramu? Asa kula, swali, soma, alafu kula kama utakuja kufa na njaa hapa. Unafikiri hizi za maswahaba hizi? Hizi lazima uhangaike upate kenge wewe. Kwa hiyo mimi wewe kwa sababu ulipo tu wenyewe. Haramu tupu. Kwa sababu unachokula natafuta mimi. Unachokunywa natafuta mimi. Na vote mimi natafuta haramu, naiba na danga. Shika hela hii. Shika. Toa kitu cha kueleweka hapo. Nataka nile bosi wako nishibe. Nataka nile ni enjoy.
Mambo
Poa.
unapendeza.
Ah, mimi mbona yani mimi hivi kupendeza ndo mikato yangu yani.
Sawa. Sasa kuna sehemu nataka nikupeleke, si utakuwa na muda kidogo.
Ah, yani mpaka nimekuja mimi muda nami nina muda kila siku. Yani kwako wewe? Ai, mpaka usiku wa manane.
Sawa basi. Unajua kufunga mkanda?
Ai, naona hadi kwenye TV.
Salma, ulisema kwamba mama mgonjwa na dawa zake zimeisha, sio? Kwa hiyo mchukulie dawa.
Yaani dawa za mama. Ah, kwanza nige drip mbili.
Drip? Kwani yuko hospitali?
Ah, yaani kuna wakati anaishiwaga maji. Naomba pedi nazo 3. Oh, nige Viviani 2, yani vipakti viwili.
Nigee na sabuni ya kuogea deto hizo, nigee sabuni hizo sijui mbili, sijui chini hapo naziona mimi.
Hizi hapa.
Hizo hizo.
Imebakia moja.
Na hiyo ingine nipe. Si sabuni nayo kuogea. Kuna wakati mama haina shida, mama anaogea zote hizi.
Hii sio deto lakini.
Kuna wakati mama yani akisha akiwa anatoka jasho vile anataka kuoga na sabuni. Aya, nigee mucolin. Si ya mapafu hiyo?
Hamna, hii ya kifua.
Sawa, si ndo mapafu yenyewe. Yaani kifua, mapafu ndo mambo yale yale. Nigee 4.
Sawa.
Ehe. Nigee za vitamini zile famatiki ni sifa hiyo, mtoto anapiga mpira yule. Hizo nigee 3. Maanake kuna wakati hali hata mkubwa anakunywa, kwani akinywa akipiga vidole vile vile si inamsaidia?
Ile lakini ni ya mtoto ile. Ngapi?
3 3. Alafu nigee Dr. Codre, zile Codre. Hizo nigee 2.
Dada. Dada na wagonjwa wengi.
Ah, ni mmoja. Nigee mabomba ya sindano. Nigee hata 8. Maana kuna wakati kama ni sukari vile anataka sindano. Mabomba 8 kaka, 8.
Sawa.
Ehe, sasa hapo naona gluco nini gloves. Nigie gloves hizo pakiti hizo, ngie zote hizo zilizokuwepo.
Ana vidonda au?
Ai, kuna wakati namsafisha nigie kabisa na spiriti. Kuna wakati namsafisha na pamba, yani saa nyingine si unakuta labda kidonda. Yaani ana magonjwa mengi huyo, ana karibu magonjwa. Nigie spiriti hizo chupa 5. Chupa 5, 5 tu. Zinatosha eh. Bandeji hizo. Nigie zote, nigie hata hizo au mbili, nigie mbili. Mbili. Hiyo hapo na hizo zote mbili. Bandeji hizo. Haya hizo. Ehe, niwekee malafini, niwekee malafini dozi 6 6.
6.
Malafini 6.
Hizo zimebaki 3.
Nichanganyie dawa yote ya malaria wewe, kwetu sisi hatuna nini neti eti. Kuna mbu.
Okay.
Sasa kulikuwa ni kurudi hospitali kila wakati, kwa nini msumbue? Ehe. Sasa hapo nipe na good morning.
Ngapi?
Kwani zinakaa ngapi humo?
Umu zinakaa 100 hizi.
Nige zote.
We, good morning za nini sasa?
Si pipi, saa nyingine mimi kupiga mswaki nasikia uvivu, mdomo umechacha, nikitafuna kimdomo kinachachuka, uongo?
Hii hapa.
Yaani hivi kama pipi tu hivi. Kwa sababu gani saa nyingine sio hivi Uswahilini hivi? Ngoja uone. Umeona? Sio umeona? Yaani mimi kwa siku nakula hata 6.
Sasa hiyo bado sijaipigia hesabu lakini.
Tunachukua box lote.
Ah, sawa.
Kula bebe pipi.
Asante.
Pipi.
Asante.
Yaani kama mdomo hapo
Kwa hiyo nipige hesabu.
Mwisho mwisho nige nani glucose, kuna wakati nguvu inaniishia, yani 3.
Ngapi nikupe? Ndio zilikuwa zimebaki hizi hizi.
Mimi naona kama basi.
Tayari.
Sijui unaongeza na ile zekafu. Na nili paracetamol ya maji. Paracetamol ya maji.
Paracetamol ya maji imeisha hiyo.
Ah, mesha.
Hiyo imeisha.
Kaka, shilingi ngapi hizo pesa?
Hapa hii hapa, hii hapa. Hizi changanya na sindano.
Ngoja ngoja. Ongezea na Azuma. Nishasahau Azuma, yani Azuma si UTI. Kwa UTI.
Box ngapi nikupe?
Hata 3.
Imebaki 2.
Weka weka.
Jumlisha na hii na pedi. Hii hapa. Hapa inakuja 69,000.
69.
Yeah.
Kumbe sio bei dawa eh. Serikali inasaidia.
Hamna.
Sasa kwenye utumiaji hiyo inakuwa imekaaje? Hizi mara ngapi hizo anatumiaje?
Ah, mimi najua.
Sasa ndo hapa. Unajua
Najua hata usio na hofu.
dada, usije kwa overdose mtu.
Ah, inajua.
Hii hapa kaka.
Sasa hii tena mbona umebaki nayo? Hao ndo tunaishi kwa sababu yani hawa ndo kama mafundi gereji ya miili yetu. Shika kaka. Nyongeza kakaangu.
Asante dada.
Hiyo hata nataka nyongeza hapo. Ongeza timoso ya kuogea. Maana hapa yenyewe nawashwa.
Sawa. Usijali dadangu.
Na kuhusu mfuko usijali. Naachia kwenye mfuko wangu mwenyewe.
Sawa.
Mtilie humu.
Shika nikuwekee.
Tia tia tia. Tia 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 tia. Hizi nguo mpya usijali. Weka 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 weka.
Haya, asante.
Haya, tunashukuru bwana.
Kaka ubarikiwe.
Haya. Haya. Akija.
Wateja watano kama hawa.
I say, una vituko sana Salma.
Sasa mimi hivi nimerisi mwenzio kwa mama yangu.
Eh, eh, eh.
Ai, mama yangu ukikaa naye ndio hivyo tu mgonjwa, yaani uboreki.
Sawa basi, mimi kiukweli niweze kusema tu kuwa nilikuwa na siku nzuri sana leo na nimejisikia furaha sana kutembea na wewe kwa stori ambazo umenipigia.
Hasa huo mwanzo.
Eh.
Yaani mimi nitakuwa naye mpaka tunakufa.
Ah. Sawa basi, twende tukamwone mama.
Ngoja ngoja ngoja. Yaani wewe uende kwa mamangu?
Si uliniambia mgonjwa, nataka twende tukamwone nimpe hata pole.
Na wajomba zangu wametoka Ludewa huko Libindi. Wako hawa watatu. Sasa kibaya zaidi mmoja ni shehe. Yaani akiona tu nimesimama na mwanaume, anataka kunifungisha ndoa. Litapigwa fusho huko la ubani. Yaani ndoa ni ya mkeka. Wakati mwenyewe nataka ndoa ya shamra shamra.
Ah, okay, basi sawa, utamfikishia tu pole zangu mama.
We twende.
Basi kama ni swala la ndoa, basi mi nafikiri basi utamsalimia sana mama kwa niaba.
Sawa.
Aya. Nimefurahi sana kuwa na wewe leo.
Hauna lolote la kuniambia?
Hapana.
Usije ukajutia.
Hapana.
Wewe niambie chochote bwana.
Hamna, sina.
Yaani Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 12.
Basi haina shida, tutawasiliana. Mimi nitakupigia simu kama kuna jambo lingine lolote la kuzungumza.
Aya, naenda.
Aya, poa. Fungua.
Nishasahau, nafikiri nimezoea basi. Daladala hazina mikanda. Basi bye.
Aya, poa.
Aya, bye.
Aya, poa.
Naye. We uko wapi? Uko kijiweni hapo? Uko Ilala? Aya, we kazi ya uwezi baadaye, kwa heri. Shabani sio atakuwepo. Shebi. We uko wapi? Iwe kweli maanake bodaboda muaminiki nyie. Sasa sikia, njoo nyumbani hapa. Nimeshatoka, nipo kwenye michongoma hapa, njoo kwenye michongoma hapa. Faster basi. Faster. Haya po.
Dada, kuna nini?
Kaka mwenzangu amenikuta. Ah, Mungu jamani, Mungu mkali nyi.
Sasa dada unalia hapa ni sehemu ya wateja, lakini kumbuka ni sehemu ya wateja hii.
Kaka, hata mimi nilikuja kama mteja hapa, lakini sasa hivi sio mteja tena, nimekuja kama muuzaji. Mteja ni wewe sasa hivi kaka yangu. Ah.
Unamaanisha nini sasa?
Kaka mwenzio yule mgonjwa aliyomchukulia hizi dawa mwenzio amenitoka. Mgonjwa katangulia mbele za haki jamani.
Eh?
Mgonjwa kashindwa kujua kama mimi nilikuwa narudi na dawa kede kede. Mgonjwa ilikuwa akapone mgonjwa. Mgonjwa kagoma kupona jamani.
Dada pole. Sasa
Ah. Nitapeleka wapi mimi hizi dawa? Sina hata kibali cha kufungua duka mimi. Zingekuwa ni chakula mimi ningepeleka kwa mangi, lakini nitazipeleka wapi zaidi yako? Ah, we mama wewe jamani. Ah, mwanao nilikuwa napambana kwa ajili yako mama. Mama yangu mwenzio kaka.
dada pole sasa, lakini hii dawa sasa hemu.
Ezu. Kusinda vihi. Akijambo. Waambie hao wazigua wasiuchukue huo mwili kwanza jamani, wanausafirishaje bila kuwa na jeneza? Wasubiri jeneza jamani, twende andeni, wasubiri kwanza jeneza jamani, mwili usisafirishwe hivyo jamani, napambania hela huku ya jeneza. Hebu kweli na huruma na mimi jamani, tuhurumianeni jamani, pe dakika 10 tu mimi kuna hela naipata, yani uhakika hiyo hela. Haya haya. Kaka, maongezi yangu umesikia, si ndio? Mwenzangu si ndio alikuwa mama ndo kama hivyo alivyotangulia kaka. Na ndio hivyo, hela hatuna, hakuna hela ya sanda, hakuna hela kusafirisha msiba. Yaani ni vurugu, ni vurugu ndugu yangu, nisaidie mimi ile hela tulionunulia dawa zako zote chukua hizi hapa. Wewe nisaidie kaka.
Ah, dada samahani. Hapa sisi tukishauza dawa huwa haturudishi.
Kaka, mimi nalijua hilo. Lakini mgonjwa amekufa, kaka kuwa na huruma. Hivi vaa viatu vyangu ni mama yako mzazi kaka.
Sasa dada, mimi nitakusaidia nini? Hebu jifikirie kwanza, hata kama ni wewe hivi. Hizi dawa kwanza zenyewe usikute ushazifungua fungua hizi dawa hizi.
We hakikisha kaka, hakikisha. Hakikisha.
Yaani umeenda huko umeenda nazo hizo dawa afu urudishe kweli hivi jamani? Hii biashara tunafanya masiala hapa. Hivi hata kama tukienda polisi kweli dada.
Nakuomba ndugu yangu, sisi Watanzania wakarimu. Watanzania tunasifika kwa ukarimu wa Afrika wote si wakarimu. Sisi aka. Si wewe kaka unaonekana mkarimu, kwa kukutizama tu wewe una dini, una Mungu wewe kaka, nisaidie mwenzio, usiniache nikasaidia.
Dada mimi nakusaidia na kwa sababu umesema ni mama yako, lakini la sivyo mimi nisingerudisha kiukweli.
Ah, Mungu akubariki kaka. Yaani kaka wewe moja kwa moja peponi. Wewe peponi moja kwa moja kaka. Mungu akubariki sana.
Alafu nakurudishia hela ya dawa tu, ile hela ulioniongeza sirudishi.
Sawa, kwani mimi unafikiri na neno basi? Zimetimia lakini. Ah, kaka yangu asante. Sasa mimi acha nikafanya utaratibu wa kusafirisha.
Haya sawa.
Ah, asante, Mungu akubariki kaka.
Haya.
Asante sana kaka yangu.
Sawa, pole.
Asante kaka, nimeshapoa.
Haya. Mtu anakuja ananunua alafu baadaye tena oa anarudisha hivyo.
Shoga yangu, mimi nimezirudisha hizi nguo. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu sharti moja unisaidie bosi wako asijue. Wewe hizi nguo zichukue ziuze. Wewe mimi nipe hela kidogo tu.
Hapana, wakati unazichukua ulikuwa hujui au unataka tena kwa mambo ya masuala ya wizi tena?
Ah, shoga yangu mimi uko siko. Mimi sasa hivi nina pesa mzungu. Wewe nipe hela ya vocha tu, chukua hizi nguo. Uza. Kwa sababu ukiuza unapata hela mara tatu mara nne. Kwani hapa bei gani? Hii hapa sijui 45,000. Hii peke yake sijui 30. Alafu bei zenu che, yani bei zenu full kitonga cha kitoto hamna mbambamba. Sasa sikiliza shoga yangu. Wewe chukua zote, mimi nipe hela ya soda tu. Sasa hizi si samani. Wewe ukiuza moja tu unarudisha hela yako ulionipa na faida juu bosi wako atajua. Bosi wako hajui kwa sababu kanipa mwenyewe.
Sisi kawaida yetu hapa, ukishachukua mzigo haturudishi pesa hata siku moja dada.
Ah, sasa hujaelewa. Mimi sitaki pesa.
Kumbe
Yaani mimi nakupa mzigo wote.
Pesa madafu, yani kijipesa fulani hivi cha vocha tu. Sasa wewe unapata faida, maana wewe ukiziuza hizo zote shilingi ngapi?
Nikupe sharti moja. Nazichukua, leta hizi nguo nazichukua. Ila nakupa 30,000.
Fadhali. We, haki ya Mungu.
Unasemaje?
Yaani nyie watu weupe wote peponi. Yaani wewe roho yako nyeupe kama ulivyokuwa mweupe. We, nilikuwa nipa 5,000, 10,000, 30,000 ulishaziandaa shoga yangu. Jamani wekundu watatu wa Msimba. Shoga yangu, nakupenda bure. Cha kitoto, mtabaki kileleni. Yaani hayo mate usiyameze yote. Bakiza kuhesabia pesa. Bakiza mate ya kuhesabia hela. Unaona mipesa hii shoga yangu? Sijui unanielewa? Hivi wewe kwa akili yako, mimi ningepeleka wapi ile midawa? Eh? Usawa huu eti nguo za mtoto. Mimi napeleka wapi mtoto saizi? Usawa unavokaba saizi. Mimi mwenyewe mtoto bado nikaongeze mtoto inahusu?
Ila ujue Da Salma unavyofanya sio vizuri. Mtu ameamua kukusaidia yeye mwenyewe kwa mapenzi yake yeye mwenyewe, alafu unamdanganya. Yaani utamdanganya hivyo mpaka lini? Hivi hujui kwamba huo ukweli utakuja kujulikana siku moja?
Labda nikwambie kitu Zuu. Hizo swala tano we swali tu. Usianze kunipa dawa hapa eh. Sitaki kabisa masuala ya mawaidha hapa. Yaani we kila unavyoswali swala tano, baraka zako zinakuja kwangu. Si unanielewa?
Wewe mwenyewe unaona raha ulivyomdanganya kama una mama anaumwa.
Mwaka nimeuanza vyema dada. Yaani mwaka nimeuanza vyema. Na kama nimeuanza mwaka hivi, unajua naumaliza hivi hivi mwenzio.
Mtu ameamua kujitolea kwako, kukusaidia. Kwa nini umdanganye na wakati hujui lengo lake ni nini?
Yaani mimi nilichozingatia hapa ni maukoto tu. Huyo mzazi, huyo mtoto mimi hayanihusu. Kwa hiyo nataka mimi niishije? Alafu labda tu nikwambie kama ujue mwanaume mimi ni ananipenda. Unajua kunipenda? Yaani tokea nimezaliwa sijawahi kupendwa kama hivyo mwenzio. Na ukitaka kuamini ananipenda kiasi gani? Ngoja. Hivi unataka iPhone macho matatu hapa. Anapambana. Ngoja nimpigie.
Ila hata sio vizuri. Yaani sio vizuri kabisa kwa sababu misaada huwa haishiagi hivyo. Endelee.
Inaita. Hapa nataka nimuombe la kusuka. Halo.
Ndio Salma, vipi?
Adam.
Habari yako?
Safi mambo.
Poa kabisa, vipi habari za huko?
Safi za kwako.
Poa kabisa, vipi habari za huko?
Yeye alikuwa anakuambia mama amefurahi, yani anatamani kuongea na wewe lakini tu ndio hivyo hali yake sio nzuri.
Aha, kama ni hivyo basi vyema.
Yani hapa kijasho chembamba kinamtoka, yani kile kijasho cha nafuu, yani kama mtu kapata nafuu kaanza kupona ndio kinachomtoka hapa. Nakushukuru sana Adamu.
Ah, ondoa shaka, usijali.
Alafu nilikuwa nakwambiaje, lakini sio kama ni lazima.
Ndio.
Yaani kama tu hutojali. Mwenzako namba. Kwa hiyo nilikuwa nataka unisaidie hela tu nikasuke.
Sawa basi usijali, kesho nitakupeleka saluni ukasuke.
Haina shida, ni mikokote tu yaani tu ni damshi yani.
Basi sawa, utaniambia ni saluni gani unataka kwenda.
Asante. Bye.
Haya, kwaheri.
Umeona? Umeona? Umeona?
Kipo kitakachokukuta
Dua la kuku alimpati mwewe. Shoga yangu, miporo umeshindia. Sasa fanya miporo leo basi. Leo nakupiga na minoti. Kanue mama nyama, mchele, upike vitu vya kueleweka. Shika.
kwa hizi hela zako haramu haramu.
Keep change. Utakula haramu, unakula uli. Babako paka alime vitunguu leo uende uko shule. Tajua ujue niko ndani. Usiniamshe paka chakula kikiwa tayari. Upo nyonyo? Sema nipo titi.
Yaani ningekumtia dadangu hofu.
Mama.
Nasemaje? Yaani kuanzia sasa, yani muda wote kuanzia sasa mimi naolewa. Waambie yani wote waliokuwa wanasema kwamba mwanao Salma haolewi. Waambie kwamba Salma kuanzia sasa hivi anaolewa. Huyu bwana yeye hajanitongoza, yani hajaniambia kabisa kama ananipenda. Lakini mama, jinsi inavyoonekana ananipenda kupita maelezo. Ndiyo, yani hizo pesa anazokutumia zote ananipa yeye, hizo 10,000 10,000, 20,000. Wewe mtu anaweza akakupa au mihela kama hivyo afu akutaki, sema siara. Kakutongoza, mlikuwa mnatongozwa nyewe zamani bwana. Sasa hivi tu watongozani, matendo tu, mtu unajua aka tayari hii ndoa. Hata usijali. Wekeni maturubai, waambie kabisa wajomba kama maturubai yakae attention kabisa. Yaani ikitokea tu barua na ndoa umo umo. Ona mama, yani kama asipontongoza na mtongoza mimi. Usijali. Haya haya basi haya. Mama naye amalizi. Vipi? Una mpango kutoka leo?
Nitaenda kwenye mhadhara.
Ustazati huyo. Sasa nisikilize. Ukitaka kutoka, ufunguo. Usije ukaacha ufunguo ndani au ufunguo ukaondoka nao. Nipigie simu nikuelekeze. Usije ukaweka ufunguo pale wakaja wakakibaki TV hicho. Mimi sitaki kabisa kurudishwa nyuma. Nipigie simu, nitakuelekeza nilipo, utaniletea ufunguo huo. Alafu umeweka kiporo mwe kwenye friji. Azuu! Usiweke viporo kwenye friji jamani. Naomba ukimwage. Mwaga kiporo. Sitaki kabisa.
Salma.
Ngoja nikwambie. Wewe usichokijua siku hizi mafriji hayana bakteria. Vile kushakuwa kumeganda vile, unashangaa kuna viumbe vinaishi vinatoka. Vinatoka. Kwenye kiporo mba, si wanajua kama viporo nakula maskini. Kwa hiyo unashangaa unakula kiporo, tumbo linakusakama. Bakteria kwenye friji hapo. Kwa hiyo kwa chakula kimwage. Alafu sasa mimi nikija nakuletea kitu fresh kabisa. Yaani kuku kachinjwa, kuku kachomwa. Tunaelewana shoga yangu?
Sawa. Umependeza.
Na uzuri unachangia. Kwanza ulivyosema kama nimependeza, kuna kitu nimekumbuka. Unaikumbuka gauni?
Hapana.
Wewe bwana iangalie vizuri.
Hapana.
Basi shoga yangu, si kipindi kile Mama Juma yule jirani yetu alivyofilisiwa, alivyokopa vikoba akashindwa kurudisha hela, umesahau? Basi waliopata mafriji mama, waliopata magodoro. Sasa mimi ndo Hamadi mtume nakutana kigauni bado kipya. Sasa yeye si mnene, ndo nikampelekea fundi nani yule kalibana huku Shabani kwenye makwapa, akaniwekea na fasheni ya mikono. Yaani wewe bwana leo achomoi kwa gauni hili. We, halo. Umepumbaa wewe. Kwa heri. Usisahau kuleta funguo.
Da Salma.
We mpuzi. Uko mpaka saa hizi.
Da Salma, mbona hukui wewe lakini?
Wewe usibishane na mimi fala wewe. Sikia. Njoo the Great hapa Tabata. Nakupa dakika hizi.
Kwani
Umeona? Umeona dakika ngapi hizi?
Amina. Amina.
Nakuja. Niambie.
Shoga yangu, mimi naondoka.
Wapi tena?
Da Salma kashaharibu huko.
Kafanya nini?
Amekunywa sijui yani ametoka na mkaka mmoja hivi, yeye anavyosemaga ni mpenzi wake sijui.
Subhanallah.
Sasa wametoka huko ameenda amekunywa. Na kama unavyomjua dada yangu, ameniambia nisipomfuata atapiga mtu na chupa.
Ndio.
Kwa safari haipo tena.
Kuna safari tena hapo?
Ndugu yangu, sawa, hamna shida. Ila mimi ni lazima niende kwenye muhadhara kwa sababu nilikuwa nishati ya nia ya kwenda. Kwa hiyo sina budi kwenda. Kama wewe unakwenda huko, basi hamna shida, tutakwenda siku nyingine.
Basi sawa. Hata hivyo na baibui lenyewe nisije kaenda kulichafua bure.
Na baibui pia unaacha.
Naendaje nalo ndugu yangu? Basi poa, baadaye.
Aya, inshallah tutaonana. Aya.
We mimi nacheza. Adamu wewe mimi nacheza.
Taratibu.
We mimi washa muziki kwanza. Washa we, washa unanibishia.
Dasama.
Washa muziki.
Dasalma watu wamelala.
Mimi natoka basi saa 2, saa 3, sijui saa 8 usiku, mimi kwangu asubuhi, mimi narudi saa.
Dasalma.
Wewe hebu acha.
Hebu mpeke chumbani akalale.
Twende tukalale wote. Twende bwana.
Dasalma.
Hebu subiri.
Adamu.
Dasalma taratibu.
Ah, wewe.
Dasalma taratibu.
Yaani niache kwanza. Mshiki.
We binti. Binti.
Nakuja kaka.
Utanikuta kwenye gari.
Aya kaka. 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 Kaka Adamu. Samahani.
Bila samani.
Samahani kwa kilichotokea kuhusu Dasalma.
Haina shida wala usiwe na wasiwasi kabisa, ondoa shaka, sawa?
Sawa, lakini naomba utusamehe sana.
Sawa.
Naomba msamehe pia na dadangu.
Haina neno.
Sawa.
Samahani. Hivi ulisema unaitwa nani?
Naitwa Zuu.
Zuu. Okay. Kwa hiyo ni dada yako kabisa? Sawa. Basi haina shida. Sasa hivi nina haraka kidogo, kuna mahali ninakwenda, lakini utachukua business card yangu hii. Sawa?
Sawa.
Hiyo ni business card yangu.
Sawa, asante.
Haya, poa.
Aya, karibu tena.
Hebu niambie ukweli. Kwa nini umeamua kumsaidia yule mwanamke?
Unajua miaka ya nyuma kidogo aliwahi kuja mtu nyumbani kwangu akihitaji msaada kwa pesa kidogo sana kwa ajili ya kwenda kuokoa maisha ya mtoto wake ambaye alikuwa ni mgonjwa. Nakumbuka sikumsaidia mtu yule, na baada ya wiki moja nikasikia yule mtoto amefariki. Kwa hiyo tangu siku hiyo nimejikuta ni mtu ambaye naguswa sana. Nimejikuta kuwa ni mtu ambaye ninahisi hatia kubwa sana ya kwa nini nilishindwa kuokoa maisha ya yule mtoto. Hivyo basi niliamua kujiwekea kiapo kwamba mtu yeyote atakayekuja mbele yangu anahitaji msaada, basi nitampatia. So mimi naona kama nipo katika hali ya kutimiza majukumu yangu tu. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo unataka uniambie unafanya hivyo kama kufanya malipizi ya makosa uliyofanya nyuma?
Ndio. Na nahisi dunia hii ingekuwa iko hivyo, Watu wangekuwa wanaishi kwa kusaidiana bila kufikiria kile ambacho wanakitoa sana, basi huenda dunia ingekuwa ni sehemu nzuri sana ya kuishi.
Sawa. Lakini hebu tuambiane ukweli bwana, unajua sisi ni wote ni watu wazima. Pengine hakuna zaidi ya hilo.
Kiukweli hakuna sababu yoyote inayonifanya nifanye hilo jambo zaidi ya kumfanya tu yule mtu ajisikie vizuri.
Sawa.
Ila unajua, wakati ninavyoendelea kumsaidia huyu binti, kuna kitu cha ajabu sana kimeanza kutokea.
Kitu gani?
Usigeukie huko, niangalie mshenzi, niangalie. Wewe una shida gani wewe? Una shida gani wewe? Ilikuwaje umuingize ndani? Nilikwambia nini wewe? Wewe yule si anajua kama naishi na mama yangu. Haya, mama yuko wapi? Mama yuko wapi? Naongea alafu unaniletea upuuzi mimi. Wewe unataka mimi niachike, si ndio? Sijui ni au ni kukaa geuka nikunyonge na mto. Una faida gani sasa? Si bora ufe. Si bora ufe mpuuzi. Kwa hiyo unamtaka, si ndio? Adamu unamtaka. Kwa hiyo mimi nafaidi. Ah, unaona mimi nafaidi. Kwa hiyo akijua kwa nafikiri atanielewa tena Adamu. Atanielewa nakwambia. Atanitaka mimi Adamu. Wewe una wivu eh? Una wivu wewe. Una wivu wewe mpuuzi wewe. Una roho mbaya. Kwa hiyo umwambie kila kitu. Ameona kila kitu, amejua kila kitu. Sasa mimi nitafanya nini? Naongea na wewe, yaani unaniuzi. Mimi nitakukaba. Wewe mshenzi wewe. Unaniuzi mbwa wewe. Kwa mimi nitafanya nini sasa? Yaani umesoma, una akili, umeshindwa kuchukua pikipiki inilete mimi nyumbani. Mara ngapi mimi nalewa mpaka sijitambui, simu yangu napoteza, pochi napoteza, saa nyingine mpaka navua nguo. Lakini bodaboda pale watu wananijua wananileta mpaka nyumbani. Ulishindwa kujiongeza. Yaani ukamtoroka Adamu, tukarudisha nyumbani, ukamwacha pale ukamdanganya, ulishindwa nini? Wewe akili za kuzaliwa una. Wewe si uko chuo wewe. Wewe si unaingia chuo. Yaani tu kitendo cha kutumia akili yako yule uona ukamwacha pale, mimi nikaja kuna bodaboda ukarudi na mimi ulishindwa nini? Ulishindwa nini mpumbavu? Nitamuua huyu. Wapi simu? Sogea simu naitapa. Shenzi. Wewe. Wewe sikiliza. Kimya. Shh. Kimya. Hello.
Hey, habari?
Safi vipi?
Salama kabisa, umemkaje?
Ah, yaani mwili unaniuma. Yaani wewe ndio umeniamsha hapa. Yaani simu yako ndio imeniamsha.
Vipi, uko vizuri?
Niko vizuri, niambie.
Safi. Sasa una nafasi tuonane?
He, kweli?
Ndio.
Asante. Vipi pale pale kwa jana?
Hapana, kuna sehemu nitakutumia ujumbe uje.
Afadhali maana yaani hapa ilikopo nina hangover, yaani kichwa changu sikielewi, mwili wenyewe unaniuma. Yaani nilikuwa nafikiria nipate supu, yani kama hivi labda supu ya ubongo hivi wa ng'ombe au kidevu cha mbuzi au ulimi, yaani mapupu mapupu, yani ile supu ambayo ukiitia ndimu na kipilipili na vichapati vinne vitatu hivi, yani mwili unalanduka afu natoa na loki.
Sawa, basi nitakutumia ujumbe wa wapi uje.
Ah, sawa basi. Kwa hiyo ni pale pale lakini.
Hapana, ni nyumbani kwangu.
Eh? Nyumbani kwako?
Ndio.
Aya basi haina shida, najiandaa sasa hivi.
Sawa, baadaye.
Wewe una bahati. Yaani kaniita nyumbani kwake, je, kuniita hata siku moja kwake leo kani bahati ya mtende. Sasa sikiliza wewe, geukia huku naongea na wewe mjinga wewe. Yaani wewe unaponea ponea wewe, mshukuru Mungu wewe, malaika wako wanakulinda wewe. Yaani leo nikupo nikuue. Yaani mimi leo ningekuua wewe. Mpuuzi wewe. Una bahati sana.
Salma. Karibu sana.
Nishakaribia nyumba yako kubwa.
Asante, kawaida tu.
Unaishi na nani kwani?
Hapa mimi naishi peke yangu. Yeah, naishi peke yangu. Si unajua tena bachelor ndo msela. Ndo naanza anza maisha, ndio maana unaona hata vitu ndani sio vingi.
Vitu sio vingi.
Eh.
Basi mimi nitakaribia na mizigo yangu kabisa.
Mama Siara. Salma, bila kupoteza muda, mimi kiukweli kuna jambo ambalo limenifanya nikuite hapa nyumbani. Na kiukweli kuna kitu ambacho nahitaji nikwambie Salma. Unajua hiki kitu binafsi nimekificha kwa muda mrefu tangu tulipojuana. Na pia kwa sasa hivi nimeona hakuna sababu yoyote ya kuendelea kubaki na hili moyoni mwangu wakati wewe mwenyewe muhusika upo.
Jamani, niambie.
Salma, kiukweli hili jambo limekuwa likiniumiza mno.
Niambie bwana Adamu, mimi mwenyewe pia.
Salma, kiukweli mimi mwenzako nimetokea.
Hata mimi pia. Hata usiendelee, nishakuelewa. Mwenzako mimi mtu mzima ujue.
Salma, mimi sioni sababu ya kulificha hili. Sioni sababu kabisa kulificha hili nikakaa naumia wakati wewe mwenyewe upo.
Jamani basi, mimi mbona nishakuelewa.
Salma, mimi acha nikwambie tu ukweli leo. Kiukweli mimi mwenzako nimetokea kumpenda sana Zuu. Yeah.
Ah, ni sawa, si shemeji yako.
Yani unajua nachokimaanisha ni kwamba nimetokea kumpenda Zuu na nahitaji aje kuwa mke wangu.
Eh?
Yeah. Na kiukweli labda nikwambie tu kitu kimoja Salma, sitoipoteza hii nafasi. Kama nitaipata hii nafasi nitaitunza, na sitaki kuja kwa mtu ambaye nitajutia kwa kupoteza kitu ambacho niliwahi kukimiliki hapo kabla.
Hebu ngoja kwanza. Yaani unamwongelea Zubeda au?
Ndiyo. Na yani nimempenda, natamani aje kuwa mke wangu, lakini pia nipo tayari hata sasa hivi kwenda nyumbani kwenu kujitambulisha, na kama natakiwa nitoe mahari basi nilipe ili niweze kufunga naye ndoa ya halali.
Kwamba kumpenda vipi?
Unajua nimekuwa nikitafuta mwanamke kwa muda mrefu sana, na mimi sitaki kupita huku vichochoroni. Nataka mwanamke mwenye maadili, na maadili hayo nimemwona Zuu ndo anayo. Salma, naomba nifanyie mchakato wowote utakaoweza, hata kama ni kumwambia hisia zangu. Nampenda sana mdogo wako sana Salma.
Naona kama naota. Yaani wewe na Zuu, yaani usione anavyosema Zuu kajua Zuu sijui nini. Yaani Zubeda. Hivi tokea lini Zubeda akawa mwanamke wa kuolewa? Wewe unamjua Zubeda kwanza?
Salma, mimi mdogo wako ndo chaguo langu. Yaani naona kabisa kwamba yeye ndiye mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu ameniandikia mimi, na sitaki kubishana na muumbaji wetu.
Nimekuuliza unamjua Zubeda? Mimi na Zubeda, yupi ambaye unamjua? Kabla.
Mimi naye tumefahamiana muda kidogo kuliko yeye.
It mean humjui Zubeda. Labda nikwambie, Zubeda au Zuu ni ndugu yangu mimi. Tumelala tumbo hili. Ana baba yake kweli na baba yangu, lakini mama yetu ni huyu mmoja. Wewe usijaji kitabu kwa kuliona usijaji kitabu kwa kukiona nje, aliyekuwa hujasoma kilichopo ndani. Labda tu nikwambie kama hujui kuhusu Zubeda. Zubeda yule pale mwenzako ana kifafa. Tena yule mwenzio ulimi wake umeshonwa kwa sababu yuko akifafaduka anaung'ata ulimi kama hivi. Kwa hiyo umeshonwa.
Sasa hiyo hata sio jambo kubwa. Ni maradhi tu hayo. Twende kwenye mkakati wa maradhi. Mwenzako Zubeda yule pale kwanza kaolewa. Kaolewa na mganga mkubwa kabisa Ludewa huko Libindi. Tena hiyo neno uganga ni watu tu wameivikaveka ili kuficha uhalisia, lakini ni mchawi mkubwa Libindi. Tena anaogopeka, matajiri wote hapa Dar es Salaam uchawi waenda kununua kule. Ni mchawi balaa. Na labda tu kama ulikopo hujui, yule pale Zubeda naye kalogwa. Zubeda kafungwa fungwa, kafungwa fungwa. Yaani mwanaume yote atakayekutana na Zubeda asipotoka na busha huyo mwanaume basi hanisi. Na ya kukuongezea tu unyama unyama, kwa sababu nakwambia hivi nakupenda. Na ushafanya vitu vingi kwangu mimi. Sasa sije nikaonekana kwamba mbona tukumsaidia yule kaka jamii ikaja ikanisema vibaya. Mimi sitaki kabisa kuonekana mbaya, sitaki. Mwenzako Zubeda mgonjwa. Mimi hapa ndio naenda kumchukulia dawa zake angaza, dawa za kuongeza siku za kuishi. Zubeda mwenzako ana minyenyere, ana ukimwi, ana kaswende, ana gonorea. Hapo sijakwambia kama ana UTI sugu ambayo haitibiki. Na kikubwa zaidi ana watoto watatu. Wana mwana mdogo yule.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Kwa hizi issue za magonjwa mimi kwangu zisingekuwa big deal sana. Kwa sababu magonjwa ni kitu ambacho kinatibika na sio tatizo kubwa, lakini kwa sababu umesema ni mke wa mtu,
Na sio mke wa mtu tu, ana watoto hao. Kazalishwa hivi. Asubuhi, mchana, mkubwa yule, wana mwana mdogo.
basi sina budi kuliacha hilo nalo lipite. Of course nilikuwa nampenda kweli, lakini kama kuna yupo ambaye aliniwahi, itanibidi nimsahau.
Ah, sawa, Zubeda yeye ndo kama hivyo nilivyokuambia. Lakini mimi nipo. Zile zilikuwa ni sifa za Zubeda, sifa zake nzuri. Hasa rudi kwenye sifa zangu. Mwenzako mimi hapa nimefundwa. Nikafundika. Na makungu ya 10. Wewe pata picha mwali amefundwa na makungu 10. Anakuwaje? Yaani mwenzio mimi kiuno changu Adamu kama feni bovu. Adamu wewe mimi mtamu wewe. Mimi mtamu mwenzio. Kwa sababu hata baadhi ya wanaume nilokutana nao, mimi sijatumika sana mwenzio. Wanaume nilikutana nao 8 tu. Na wote wameniambia kama mimi mtamu. Yaani mimi bado mbichi.
Salama, mimi nashukuru kwa kuja hapa na hicho ambacho tumekizungumza kimetosha.
We Adamu wewe, mimi fundi au ni Saule? Usiniogope bwana, kwani unafikiri mimi nang'ata?
Samahani. Hebu subiri kwanza, subiri basi kwanza. Subiri.
Usiniogope, unafikiri mimi nakula watu basi?
Mimi sitaki.
Yaani wala hata usiwe na hofu, mimi nilikuwa nishajiandaa kwa kilichotokea jana. Nilijua tu leo lazima nije niombe msamaha. Yaani mimi ni kama jeshi. Najua kabisa hapa nimekuja vitani. Kwa hiyo nina kila aina ya silaha.
Hebu angalia. Mimi vitu ambavyo tulikuwa tunahitaji tuvizungumze tayari tumeshavizungumza. Kwa hiyo sasa hivi mimi naomba uende. Hebu nisubiri basi kwanza, mimi sitaki bwana.
Aha, sasa mimi nishakuelewa. Kama nilivyokuambia mimi mwanajeshi. Kwa hiyo najua wanajeshi wangu wanataka nini. Sasa ungeniambia tu kumbe wanataka electro.
Hebu Salma, tafadhali nakuomba uniheshimu. Sawa, heshimu basi hata kidogo bwana.
Basi nikupe vumbi la Kongo.
Hebu nielewe basi, sawa? Mimi sitaki hivyo vitu. Salma, niheshimu basi. Mbona mimi nakuheshimu lakini
Sasa unataka nini? Oho! Yaani unajua mimi huwa naelewa kila kitu. Unajua mwenzako mimi kama sigara kali. Kwa hiyo usihofu.
hebu subiri, subiri.
Sikiliza sana. Nakuheshimu, naomba uniheshimu. Naomba uondoke.
Ha?
Yes, naomba utoke.
Kwa hiyo umemaanisha?
Nilikuwa yeah, naomba uende tafadhali. Naomba uondoke, nenda kwenu, sawa. Naomba.
Kwani wewe vipi?
Sama, nenda nyumbani.
Au sio riziki mwenzetu? Unamkataje mwanamke kama mimi?
Nenda bwana.
Cheo chake mama yangu hakuna tofikia, iki amempa Mungu kwa shida alopitia. Cheo chake mama yangu hakuna tofikia, hiki amempa Mungu kwa shida alopitia. Ni kweli kinyesi changu nguo nimemwagia. Dasalma, karibu.
Yaani kama watu ukiwaona watu, lakini moyoni mwao sasa, yaani huwezi kuamini, wana roho za kutu. Yaani binadamu, yaani tena wanavyoswali basi na zile swala za utano, yaani moja kwa moja peponi kwa jinsi walivyojiweka, lakini moto unawahusu. Yaani bora sisi wanywe viroro, wanywe vitu vikali kuliko ni swala tano. Mimi nakwambia, mimi nakutonya, yaani mimi nakuchana. Binadamu. Yaani binadamu anakuona ndio mafanikio, yani kama ndio vile, yaani ndio, yaani ile, sijui unanielewa. Afu anakushusha chini pa. Watu hao. Yaani hao ni watu. Afu unakuwa unawaamini, yaani unakula naye, unalala naye, unavaa naye. Kwa mwenzako ana kisokolo kwinyo. Yaani kile kisokolo kwinyo kile kimekaa hivi, yaani kama hivi. Yaani kama nduano, yaani kile kutoe roho. Sijui unanielewa. Binadamu. Binadamu, yaani binadamu, yaani anaweza kufanya kuongea peke yako. Mtu huyo unamlisha, unamvisha, unampa paka nguo zako, yani mpaka inafikia hatua anatoka kijijini hata paka hana nguo za ndani. Yaani unachukua nguo zako za ndani. Si unamchukulia ndugu, unampa avae. Ona anachokulipa. Ona anachokulipa. Yaani huwezi kuamini. Alafu mnatizamana kama hivi. Malipo yake sasa.
Bana, hawa jamaa movie zao nzuri sana.
Ya, najisikia furaha sana nikiziangalia. Unajua kweli kuigiza.
Sana. Ndugu yangu, ujue bwana duniani wawili wawili kweli.
Naam.
Hivi unaona mshikaji nimefanana naye sana yani.
Unafikiri mwenyewe kwa nini napenda sana kuangalia filamu zao jamaa? Yaani mshikaji kila mtu ananiambiaga mwanangu unafanana huyu jamaa anaigiza.
Na kweli kabisa.
Ai, tumefanana bro.
Yaani ujue sijui uko mtaani unavyopita.
Alishasimamishwa sana.
Kweli eh?
Eh, sana. Na mimi na mambo ya kuigiza wapi na wapi.
Kwa mfanano huu, lazima mtu aseme ndiye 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 ndiye.
Eh. Sema mimi napenda kitu kimoja. Hao jamaa wana filamu nzuri kweli kweli yani.
Sana, movie zao ni nzuri sana.
Channel yao inaitwaje?
Naona logo yao hapo imeandikwa Adam Leo Studio.
Ah, yeah, Adam Leo Studios. I say. Mimi hao nimewasubscribe. Cha kwanza filamu zao kali, alafu zinaelimisha, unaweza kuangalia na mtu yoyote. Kuna wakati unaweza kuwa na mama yako unaangalia naye, yeah.
Unakaa unaangalia.
Na hii kufanana na mwigizaji nampenda sana. Hebu jamani, nikipata siku nafasi ya kukutana naye lazima nimpe zawadi.
Hebu tazama dada anavyocheza jamani. Utafikiri kweli eh?
Kama kweli yani.
Au ni kweli?
Hamna maigizo tu haya.
Bwana, usije ukasema maigizo wakati kumbe vitu ni vya kweli.
Yeah, kwenye maisha vinatokea.
Kweli eh?
Kwenye maisha yanatokea mambo kama haya.
Nawapenda sana washikaji. Alafu mimi pia ni mfuatiliaji mzuri sana.
Yeah, movie zao kali, kali sana. Sasa kama huyu jamaa huyu anajua sana kuigiza ise.
Kwa nini unamkatia? Utamkatia mpaka lini? Kwa nini usipokee tu ukamsikiza nini anataka?
Ah, huyu binti bwana, mimi nilikuwa nikimsaidia kwa moyo, lakini akaja kuniletea mambo ya mapenzi, mimi na mambo ya ngono wapi na wapi. Mimi si msaada wangu kwa sasa hivi utakuwa umeishia hapo.
Sawa. Lakini ukiamua kumsaidia mtu, msaidie mpaka mwisho.
Una maana gani?
Kwa sababu unapokuwa umejitolea kumsaidia mtu, usijali nini anataka, wewe timiza wajibu wa kusaidia, basi uweze kujua mbeleni huko. Sisi wote ni binadamu.
Binafsi nahisi kwamba kwa vitu ambavyo nimevifanya kwake vinatosha sasa. Na pia riziki yake nahisi imeshaisha kwangu. Kwa hiyo acha maisha mengine tuendelee.
Sawa. Bwana, hao jamaa wazuri sana.
Hii movie ya kushare hii. Unajua muda mwingi sana natumiaga kazini kuangalia channel yao ya jamaa Adam Leo Studios sana kwenye simu yangu.
Mimi binafsi wanapenda, wanajitahidi sana, alafu wanazungumza vitu halisi kabisa kwenye maisha. Unajua kama kile kama jinsi alivyofanya mshikaji hapo ni maisha kama ambayo amewahi kunikuta mimi.
Ah,
Kabisa.
wako vizuri.
Dasalma, mbona
Mbona? Nikuulize wewe mbona, wewe ndio uniulize mimi mbona?
sikuelewi?
Usichokielewa hapo kitu gani?
Sasa shida nini ya kwenda kunitolea begi hivi?
Mbona unashtuka? Kumbe uliyofanya unayajua eh? Chukua begi lako, rudi ulikotoka.
Kuna shida gani?
Kuna shida gani? Wewe unaniuliza mimi? Kuna shida gani? Yaani mtu akikuona umevaa hilo juba, unajikuta umetoka Maka mwenyewe. Kumbe mchawi mshirikina. Kwa taarifa yako, wewe ulipolalia, mimi ndo nilipoamkia. Unanielewa lakini? Beba, ondoka.
Yaani nimefanya nini Dasalma? Bado sijakuelewa. Unaniambia tu nichukue begi langu niondoke. Nimefanya nini?
Wewe unauliza umefanya nini mimi wewe? Wewe kuniloga mimi wewe?
Nani? Mimi?
Nyani mpanda miti kilimani. Kwani hapa naongea na nani? Wewe umeamua kuniachanisha mimi na Adamu ili uonekane wewe mzuri sana eh? Si ndo maana yake?
Dasalma, mimi na Adamu vinaingiliana vipi?
Mimi na Adamu vinaingiliana vipi? Wewe siku ile pale umeona kabisa kwenye ile kaivanti yangu untilie dawa ili mimi nilewe. Mimi kulewa kaivanti mimi wewe? Mimi nalewa kaivanti, mimi nakunywa double kiki mpaka naoga. Double kiki mimi nakunywa mpaka naoga, sijawahi kulewa. Leo mimi kile kaivanti kinilewesha mimi wewe? Kwa hiyo nilivyozimia ukakaa Adamu ukamtia maneno, si ndio? Adamu mie nikatae, wewe ndio uonekane mzuri. Wewe una uzuri gani kwanza wewe?
Dasalma, unajua sikuelewi unaongelea nini?
Utaelewa. Utaelewa. Haiwezekani Adamu aseme hawezi kunioa mimi. Kwa hiyo uliona kama nikivaa shela nitapendeza ukavae wewe. Yaani umetoka kwani huko Ludewa sijui kidimbwi ili sijui kitu gani gani na baba yako kwa alima vitunguu uje uniloge mimi. Mimi na wewe tumeshare mama tu. Kila mtu na baba yake. Uliona kama mimi nikimfaidisha mama yangu, wewe utaonekana sio kitu na elimu yako. Mimi nimeishia la saba, lakini nina nyota. Nyota yangu mimi nageuza reli ili upite na treni yako, au sio?
Salma, lakini mimi bado unanionea, mimi sikuelewi. Yaani mimi Adamu mimi nimefanya nini?
Nasema mimi jamani sielewi. Yaani hiyo usiniigizie. Mimi ni msanii mara mbili yako. Yaani mimi nikisema kuigiza hapa, hakuna mtu ambaye achi kuangalia movie yangu mimi wewe. Nyanyuka utoke.
Sasa Da Salma, mimi naenda kuishi wapi kwenye huu mji? Mbona unataka kunidhalilisha mdogo wako? Mimi nimefanya nini lakini?
Nasikia kinya kukuita ndugu. Siwezi kuwa na ndugu wa namna yako. Hivi wewe raha yako ilikuwa mimi nidhalilike, nichekwe? Sasa utachekwa wewe. Beba begi lako ondoka.
Lakini Da Salma, hebu angalia unachokifanya. Da Salma,
Beba begi lako ondoka.
mimi ni ndugu yako Da Salma. Da Salma, usinifanyie hivyo dadangu.
Wewe utalipa kesi ya mauaji hapa. Ondoka.
Da Salma, mimi naenda.
Ondoka. Ondoka, ondoka. Sitaki kesi ya mauaji mimi, ondoka.
Da Salma.
Naweza kulinyanyua nikupiga nalo kichwani, ondoka.
Da Salma,
Ondoka, ondoka. Ondoka. Mpuuzi nini huyu?
lakini Da Salma, naomba nisamehe.
Nimesema ondoka. Funga mlango huo. Hey.
Basi ndo hivyo dada.
Lakini wewe ukusema.
Yaani dada unashindwa kuniamini hata mimi. Sina nilichoongea wala sina nilichomwambia huyo kaka hata kidogo.
Sasa hivi mimi naanzaje kukupokea? Naanzaje kwa kweli? Dada yako unamjua ana mdomo kufuru yule. Ana mdomo uliolanika. Mimi nakupokea na kuweka hapa. Atajua mimi na wewe tumeyapanga haya. Mimi na wewe ndo tumefanya mpaka yule bwana ajue mambo hayo. Si unajua sitokaa kwa amani mimi hapa. Ana mdomo kufuru yule.
Sasa Dania, nitafanyeje? Na wewe ndo mtu pekee mwingine ambaye nakujua ukiacha dada yangu. Yaani hapa mimi nimechanganyikiwa mpaka nimekimbilia hapa. Sina jinsi, nisaidie dada.
Huu ni mzigo wa mavi unataka kunitwisha kwa kuutulia siuoni. Hivi ulishindwa kumwomba msamaha mpaka ukakubali kufukuzwa tu? Unafukuzwaje mara moja ukaondoka? Si ungeomba msamaha?
Dada wewe ukuwepo. Sio msamaha tu. Nimemwambia kabisa na kumuelewesha sijafanya kitu chochote kile. Na hajanielewa.
Sasa mimi nitakachoweza kukusaidia ni kulala kwa leo tu. Kesho mume wangu akiingia hapa apate pa kulala ndani. Manake ukiwepo pale atatoka ndo ataenda kwenye nyumba ndogo ambazo hatuzijui, ndo anapatia sababu naenda kulala kwa rafiki yangu, kaenda kulala kwa mwanamke wake. Lakini kwa nini usifanye mpango karudi nyumbani? Kwani huko kwenu nauli ni shilingi ngapi mpaka kwenu?
60,000 dada.
60,000? Ni wapi huko kwenu?
Mimi natokea Njombe, kijiji cha Ludewa.
Ndo nauli yake kutoka hapa mpaka huko 60,000. Shoga yangu, hapa unaponiona ukisikia najua hao na madeni. Hela niliyoachiwa na shemeji yako sina hata mia. Nakula kwa kukopa kopa hapo dukani kwa Mangi na madeni kama yote. Hela nimeachiwa kama sio hela ya matumizi, ananidai 2,000 yake elfu ngapi mpaka aibu. Sasa hapo sio nitakusaidiaje kuhusu nauli mimi? Sina hata cha kukusaidia. Kwani wewe una mtu yote anaweza kukopesha 60,000 ukalala hapa asubuhi ukaamka cha moto nyumbani?
Nimekumbuka dada. Hivi begi langu umeliweka wapi?
Nimekuwekea ndani.
Kidogo.
Mauza sio hata nimekuwekelea nini. Kuntilia mazurba mengine kama kayaribu kule hapa kwangu si ndio atayanya kabisa. Atoke tu. Mizigo mingine hii. Sitaki kabisa, sitaki, yani sitaki hata kama mume wangu angekuwa arudi simtaki.
Salama, nani?
Samani, unaongea na Zuu,
Zuu yupi huyo?
ndugu yake Salma.
Aha, Zuu, mambo vipi?
Safi, namshukuru Mungu.
Uko salama? Za siku umepotea?
Hapana, nipo
Niambie.
safi. Samahani, samahani, lakini nilikuwa nina shida, nilikuwa na kitu naomba unisaidie kama hutojali.
Bila samahani, niambie. Ah, zungumza.
Nilikuwa naomba unisaidie 60,000. Nataka nifanye nauli ya kurudi nyumbani.
Ya kurudi nyumbani? Kwani upo wapi?
Niko kwa rafiki yangu.
Kwa nini upo kwa rafiki yako na kwa nini unataka kurudi nyumbani?
Nirudi tu nyumbani.
Nashindwa kukuelewa, hebu nieleweshe vizuri basi.
Yaani Da Salma tumekwaruzana. Kwa sasa amenifukuza nyumbani kwake.
Aisee, amekufukuza? Pole sana. Kwa sasa hivi uko wapi?
Nipo Magomeni kwa rafiki yangu.
Magomeni, Magomeni kubwa, Magomeni sehemu gani?
Magomeni usalama.
Sawa, basi nisubiri, nakuja sasa hivi.
Sawa, lakini kama hutoniamini kunipa hiyo hela, unaweza toka nikatia tu tiketi.
Usiwe na shaka, wewe subiri, nakuja.
Aya, sawa, asante.
Sawa Zuu.
Basi ndo kama hivyo nilivyokuelezea. Da Salma ananishtumu sana vibaya. Hapa tayari ameshanifukuza, hata sielewi.
Wow. Sasa wewe ulikuwa unahitaji nini labda?
Mimi kama nilivyokuambia kwenye simu, shida yangu ni kurudi tu nyumbani, sina jinsi.
Okay, kwa hiyo unataka kurudi nyumbani. Uliniambia ni wapi?
Ludewa,
Kwa nini anafanya hivyo dada yako? Kwa hiyo nafikiri kwamba ule msaada ambao nilikuwa nikimpatia kuwa nilikuwa nikimhitaji kimahusiano.
bila shaka ndo fikra zake zinawaza hivyo.
Sawa, sasa Zubeda, mimi kuna kitu nahitaji uniambie ukweli, na sihitaji unifiche kwenye hili.
Nabe,
Wewe hujaolewa?
kuolewa?
Yes, yani uko ulikotoka kijijini kwenu haukuwa na ndoa, hauna mume,
Mi sijaolewa, na mi nimekuja mjini kwa ajili ya masomo tu. Nimefaulu kwenda chuo na chuo changu kiko Dar es Salaam, na ndio maana nikaruhusiwa na wazazi wangu kuja huku kuja kukaa kwa Da Salma.
kwa hata mchumba pia hauna.
Yaani mi masuala ya wanaume sina.
Na ikitokea mtu anataka ukapime afya, uangalie afya yako, ujijue, ufanye check up ya mwili mzima, uko tayari?
Kwa nini umeniuliza hivyo? Anyways, niko tayari mi kwa kila kitu.
Kweli unajiamini sana eh? Sawa. Sasa nisikilize, mimi nitakusaidia,
Asante.
na kwa ushauri tu, sioni kama kuna haja wewe kurudi nyumbani sasa hivi, uende tena kijijini ukawape tabu wazee wako. Walikuleta Dar ili uweze kusubiri pesa kama ulivyosema, uendelee na chuo. Sasa mimi nipo tayari kukulipia ada ya chuo.
Kweli Kadam?
Yes. Na pia sio ada tu, nitakupa na sehemu ya kuishi.
Asante Mungu.
Lakini kwanza ningependa nizungumze na wazazi wako, kwa sababu unajua ni binadamu, chochote kinaweza kikakupata, halafu nikashindwa kujua naanzia wapi. Dada yako mwenyewe ndio kama hivyo, umenielewa? Yes, hilo la kwanza. Lakini lingine, Zubeda, hivi kwa mfano, lakini akitokea mtu hivi mwanaume ambaye anahitaji kufunga ndoa na wewe, akuoe kabisa, afuate taratibu zote, Ukawa mke wake na yeye akawa mume wako. Upo tayari?
Mimi kwa masuala ya wanaume siko tayari kabisa, na wala siko tayari hata kuolewa. Isitoshe, mimi nimejitunza sana mpaka kufikia hapa. Yaani mimi hayo mambo ya wanaume sina.
Lakini sio kwamba labda anakuwa tu sijui mna date bila kufuata taratibu zote, kwa sababu kwa namna ambavyo unaonekana ni mtu wa dini sana, na zinaa sio kitu ambacho kinaruhusiwa katika dini yoyote, sio Uislamu, sio Ukristo, na mimi naamini katika hilo. Sasa anakuja anafuata taratibu, mnafunga ndoa kabisa, mnakuwa mtu na mke wake. Pia kwako ni jambo baya hilo.
Mimi siko tayari kwa kweli.
Basi sawa sawa, haina shida. Umesema unaishi kwa rafiki yako sasa hivi. Haya, mimi nitakufanyia mpango nikufanikishie hivyo ambavyo nimekuahidi, sawa? Lakini fikiria kuhusu hicho nilichokuambia.
Yaani siku hiyo sebene. Yaani nakwambia shoga yangu, huyo mwanamume ndio muoaji. Huyo wewe kalia na mashungi yako asiyokuwa na maana. Hicho ndio chombo umekipata. Wenzako si tumedanga. Hakuna kitu ambacho sijakidangia katika hii dunia. Mwanaume yule anaona mtiifu, ila nilikoruka chura hajaruka. Wewe unamkataa huyo mwanamume, unamtaka nani wewe? Wataka roho yako itoke.
Lakini Dania, mi wala siko hata huko. Yaani mimi hapa plani zangu nimalize kwanza masomo yangu, niende mpaka chuo.
Hayo wamsomea nani? Utasoma wewe bwana. Wamesoma mawaziri na sasa hivi tunaona wanalima. Wewe unataka ukisoma kipi wewe?
Dada, wanaume wote ni wale wale. Akiwa na nia yake unaijua kabisa. Akishafanya anachokitaka anakutupilia huko.
Kumbuka yule kamsaidia sana dada yako. Kamsaidia yule mapepe wako, kamsaidia che. Angekuwa ni mwanaume muhuni malaya malaya, angelala na dada yako, angekulala wewe, angelala ukoo wenu wote. Lakini yule mwanamume ni muoaji. Unaipoteza bahati, umedondoshewa nyota ya jaa imedondoka juu yako hapa. Alafu wewe unaikimbia. Utamjutia yule baba wewe, utamjutia. Usinione mwenzako hapa nishadanga na dunia nzima nimechoka nikakubali kuolewa na yule bwana. Wewe ukoje? Mimi nikikuangalia jina lako, nikichukua nalo jina la huyo Adamu, ndio mume. Usicheze na majina ya kina Adamu, huyo ndio mume. Sasa hivi wewe unataka utabiliwe na nani? Mimi ndugu yako nakutabilia ambaye nimeruka na majina yote. Nilikuwa na bwana anaitwa Adamu, alikuwa ananihonga balaa. Sasa wewe unamchezea huyo baba wewe. Unataka nini wewe? Hii bahati imekudondokea wewe. Dada yako yule gumegume mwenzangu liko wapi? Si limeachwa kule. Kakuchukua wewe, kakuona wewe ni mwanamke bora na yeye ni mwanamume bora. Ile ndio bahati yako shoga yangu. Unataka nini? Si uolewe? Yaani nakwambia hivi, nitakufukuza hapa kama sikujui kuliko dada yako alivyokufukuza. Na ni hivyo, shukuru mume wangu kapata matatizo huko. Sijui ndio iko nyumba ndogo, sijui ni kwa matatizo ya gari huko hapa. Lakini utaondoka kama mbwa. Wewe kataa hiyo ndoa yako. Utarudi kwenu huko. Rudiwa Libindi huko. Ndio utakaporudi ukalime vitunguu kama baba yako shoga yangu. We ringa na ida. Nataka kuolewa itamshauzi. Mimi ningeipata saizi bibi ningeruka nayo.
Unanitia maji.
Tena utakuja kuosha vyombo sasa hivi. Ulivyonikera wewe. Mimi nitakavyokufukuza hapa kwa dada yako hujafukuzwa. Mume wangu kesho kutwa anaingia. Ni hivyo kwa kwamia huko. Kama ndo kakwama huko, kama ndo kaenda tena kwa bibi mdogo, si kwa bibi mkubwa, lakini angetokea hapa. Na unavyoringa unamkataa mwanamume huyu alobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Nitakufukuza kama ng'ombe.
Mimi nimekukubalia, lakini kwa sharti moja. Tusifanye mapenzi mpaka tutakapooana.
Kwa hilo mimi niko tayari na nakuahidi kitu kimoja, nitakuhudumia kama mume wako. Na kuhusu hilo ulilolisema,
Basi litakuwa kama unavyotaka. Hatutofanya mapenzi mpaka pale nitakapokuoa. Nakupenda. Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Si tumekubaliana mpaka tutakapooana.
Nimepitiwa mwenzio. Wewe ni mrembo. Naomba basi nikukumbatie.
Hapa kwenyewe ushanitoa udhu.
Basi nisamehe. Njoo basi tuangalie movie.
Oh. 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 Ah. Eh.
Pole da Salma, utapona. Pole. Chukua maji unywe haya.
Ya mchele.
Hapana.
Ya nini? Ya ndimu.
Ndiyo. Kunywa.
Oh. Mm.
Pole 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 pole.
Oh, nakufa. Nakufa.
Pole da Salma, ufi kwani umeshafanya utaratibu wa kwenda hospitali?
Nakufa. Oh. Eh, Mola. Ya Rabbi.
Pole, umeshafanya utaratibu wa kwenda hospitali? Kwa nini?
Hii UTI tu mimi natumiaga mwarobaini maji ya mchele.
Hapana dada, hivyo haviwezi vikakusaidia.
Oh. Yani tatizo UTI hii imekimbilia kwenye mapafu. Yani imekuja mpaka kwenye koromero.
Hapana dada, usiseme hivyo, unatakiwa uende hospitalini.
Oh, yani mimi wala hata sina haja ya kwenda hospitali. Kwa sababu hii mimi sio UTI yangu ya kwanza, yani katika utu uzima wangu hii imepita hadi miaka yangu unaona hii itakuwa hata UTI ya 62, lakini UTI zangu zote na kunywa maji ya mchele na kunywa mwarobaini, lakini UTI hii itakuwa imeenda mpaka kwenye mapafu.
Hapana dada, usiseme hivyo, alafu usiwe na imani hizo, usikariri kitu dada. Kwani sasa hivi UTI inatibika hospitali zote, sawa?
Kwa UTI hii kibofu kimeoza hiki, yani kama kimeungua kimekauka kabisa.
Hapana dada, usiseme hivyo. Kwani yule mdogo wako yupo wapi?
Vile mimi nilimfukuza.
Kwa sababu gani?
Ni story ndefu.
Kweli akaamua kuondoka akakuacha kwenye hali kama hii ukiwa kama dada yake kweli, ana uchungu na wewe kweli?
Hata usinikumbushe jamani, wewe achana naye tu, hawezi kupokea simu zangu.
Hapana, hebu naomba nisaidie simu yako mimi niweze kumtafuta.
Oh. Oh. Ah.
Hello?
Habari. Unaongea na Dama Juma jirani yenu hapa.
Ah, dada.
Kwa nipo na dada yako hapa yupo hoi anaumwa sana.
Oh. Hey.
Da Salma anaumwa?
Tuweze kusaidia na mpeleke hospitalini. Akapate matibabu asije akaja kutufia hapa ndani. Maana hali yake ni mbaya sana.
Basi naomba nisaidie kitu. Nakupigia sasa hivi kama dakika 2. Ah.
Nimeongea naye kasema anakuja.
Oh, we jamani.
Pole.
UTI gani jamani?
Pole dada, utakaa sawa.
Oh. Hii UTI ya kutumwa.
Pole.
Kibofu changu jamani kimeungua.
Pole pole. Pole. Pole dada, utakaa sawa.
Karibu.
Karibu.
Salamu alaikum kaka.
Wa alaikum salam, kwema.
Kwema.
Vipi?
Samahani.
Ah.
Nimepigiwa simu Da Salma anaumwa sana.
Salma anaumwa?
Eh.
Anaumwa nini?
Mwenyewe hata hajaniambia, ameniambia tu tumbo ndo linamuuma sana.
Ameenda hospitali sasa?
Hajaenda, yuko nyumbani.
Sasa mtu anaumwa mpaka sasa hivi kwenye. Hebu sikiliza, mimi nasubiri gari hapa, jamaa ameenda kubadilisha tairi.
Sawa.
Hakuna mtu yote pale nyumbani ambaye anaweza kumpeleka hospitali?
Ameniambia kuna jirani ndio huyo alonipigia simu.
Sawa, sasa muombe huyo jirani ampeleke hospitali. Tutamtumia hela kwenye simu, alafu gari ikisharudi tu mimi na tutaenda kumwangalia. Mpigie sasa hivi sasa.
Sawa kabisa.
Yaani mwambie aende hospitali ampeleke, amlipie kabisa, afanye vipimo kama ni dawa na nini.
Sawa. Halo. Kaka amesema hivi mumpeleke hospitali nzuri akafanyiwe vipimo vyote, alafu sisi tutampitia hapo. Aya, sawa basi utaniambia ni hospitali gani? Aya.
Wampeleke sasa hivi.
Anampeleka amesema.
Ah, poa. Kama gari itachelewa kidogo basi tutaenda kumchukua, tutamrudisha nyumbani au tutaangalia kitu gani cha kufanya.
Aya, sawa.
Nikutumie hela kwenye simu au mtumie direct? Ama angalia kuna 70,000 pale. Chukua 70,000 alafu njoo nikupe 50,000 uwatumie. Chukua 70,000 kwenye meza pale ya TV sebuleni.
Aya, sawa.
Haya. Sasa hivi ukawatumia hela sasa hivi.
Pole Da Salma.
Namshukuru Mungu. Shemeji,
Ndio.
hakuna mwanadamu aliyekamilika. Nimewakosea sana. Mimi sio mkamilifu kabisa shemeji, naomba unisamehe sana.
Salma, unajua katika maisha Mungu alituumba sisi tukiwa hatujakamilika. Na bila shaka ndio maana aliweka neno msamaha ili liweze kutumika pale ambapo mtu anapokuwa amepita njia ambayo sio sahihi. So binafsi kwangu nilishakusamehe kabisa kabisa, na sikuondoka na kitu chochote kile kwenye moyo wangu kama kinyongo ama kukuonea katika taswira ambayo sio sahihi. So mimi naona lishaisha.
Asante sana shemeji yangu. Mungu akubariki sana.
Usijali.
Zuu, naomba unisamehe mdogo wangu.
Mimi nishakusamehe Da Salma, wala usio na wasiwasi.
Asante. Shemeji, sio jambo la muhimu sana, lakini kwangu mimi nasema ni la muhimu kuhusu mdogo wangu Zuu. Unajua mimi hapa niseme tu ukweli, ni mtu wa figisu. Kwa hiyo Zuu nilimfanyia figisu. Zuu hajawahi kuumwa ugonjwa wowote kati ya magonjwa nilokutajia. Yaani huyu kama kaugua basi ni malaria, hata UTI huyu hajawahi kuumwa. Zuu hajawahi kuolewa. Yaani kwa kifupi Zuu ni msichana, hajawahi kabisa kukutana na mwanaume.
Tuseme walishapita, walishapita, na nafikiri kitu bora kwa sasa ni sisi tuangalie wapi tunakoelekea, kwa maana ya nyuma siku zote anapaswa kubaki nyuma. Ukiyabeba ya nyuma ukaenda nayo mbele, basi anaweza akakufanya ukashindwa kwenda mbele zaidi, si ndio?
Kweli shemeji.
Kuna kitu mimi na mwenzangu tulikuwa tumekizungumza wakati tuko hospitali,
Ndio.
na nafikiri ni wakati sahihi wa kushare na wewe pia. Kama kitakuwa ni kitu chema upande wako, basi nafikiri itakuwa ni jambo la heri kwetu sote.
Mimi.
Mimi na mwenzangu hapa, sisi tumefikiria wewe utoke hapa. Yes, utoke hapa nikiwa na maana kwamba tukuchukue na twende kuishi wote nyumbani kwako. Yes. Kwa maana unajua pale napokaa ni nyumba kubwa, naishi peke yangu. Zuu anatumia chumba chake, mimi pia nina chumba changu. Kwa hiyo naamini hata wewe pia ukija pale kuna nafasi ambayo unaweza ukaishi pale, ukakaa na Zuu vyovyote vile ambavyo mtahitaji, lakini kikubwa ni kwamba utoke katika mazingira ambayo unaishi na uje tuishi pamoja pale ili tuwe familia. Unajua mimi niko peke yangu peke yangu, kwa hiyo at least tunapokuwa tuko wawili watatu, nyumba kidogo inakuwa imechangamka.
Eh, Jamani sawa shemeji, hivi mimi nawezaje kukataa kukaa kwenye kasri kama lile jamani? Sasa na vitu vyangu.
Ah, kuhusu hivi mimi kwa sababu pale kuna kila kitu nyumbani eh? Kwa hiyo sifikiri kama ni vitu ambavyo unatakiwa uje navyo. Cha kufanya, ulisema kwamba kuna mtu alikuwa anakuhudumia wakati umezidiwa, si ndio?
Ni si jirani huyo.
Ah, jirani yenu. Sawa, basi unaweza ukampatia tu yeye.
Bure.
Da Salma kama Mchaga.
Sasa labda nifanye vunja bei, yani niuze bei che, yani nipate nusu hasara. Yani vitu ninavyovipenda.
Hamna, unampa tu hivi. Pale nyumbani kuna kila kitu.
Bure sitoi shemeji. Yani kwa bure kabisa, yani achukue hivi hivi.
Eh,
Awe navunja bei. Nitavimwaga mnada pale nje.
basi sawa, haina shida. Wewe utaangalia mwenyewe kitu gani cha kufanya. Ah, mimi nafikiri mnaweza mkajiandaa tukaondoka.
Leo.
Yeah, ama ulitaka kuendelea kukaa hapa?
Yani tena mimi hapa, yani mimi kama mnanichukua, kwanza najisikia nimepona. Yani mimi kama mnanichukua kuhusu kupika, kufua. Wewe umesema unataka kuendelea na masomo. Yani mimi nitapika shemeji, nitafua, usafi, sijui kukutunza, shughuli zote niachie mimi. Yani mimi kama usigeli.
Hapana, hakuna haja ya kufanya yote hayo. Ah, sikia, nyie kama mnaendelea kuzungumza zungumzeni, ila msichelewe sana. Nipo kwenye gari na wasubiri.
Sawa.
Sawa.
Asante sana shemeji.
Aya, haina neno, usijali.
Au tuondoke kesho kutwa.
Ha wewe. Asante.
Aya, Da Salma.